Dozen Selection.
What's up good DS, karibu sana Dozen Selection, karibu sana kwenye Get to Know Me to Vance tu, na nipo tayari kabisa kudrop na story nyingine kibao tu ambazo zina break internet in and out of Tanzania right now, au sio? Eh? Nataka nikuchukue kidogo nikupeleke mpaka kule nchini Kenya ambako Gigi Money kutoka Plus 255 anafanya tour kule nchini Kenya na amefanya mambo mengi sana Gigi Money. By the way, ana movie yake pia sahii kwenye Swahili Flix nimeona pale, na anafanya movement nyingi sana apart from muziki. Swali kubwa ambalo hapendi kabisa Gigi Money kuulizwa ni kuhusiana na movement za muziki. Yani anamaanisha kwamba ana mambo mengi sana kufanya Bongo.
Mtu anakuuliza wewe unatoa kazi lini? And I'm like, kazi gani? Because mimi sipendagi kuulizwa kuhusu muziki.
Ah, Rihanna.
Unaelewa?
Kama Rihanna.
Yani sipendani, I'm just Rihanna au Alikiba kabisa.
Yeah.
Niweke
Yeah.
Akiwa kule nchini Kenya, akiwa anafanyiwa mahojiano na Northern Entertainment kule nchini Kenya, Gigi Money amezungumza mambo matatu makubwa ambayo pengine ulikuwa uyafahamu.
huko yani.
Swala la kwanza ni kuhusiana na kuulizwa kama yeye ni msanii wa muziki kutoka Bongo. Amedai kwamba ana mambo mengi sana ambayo anayafanya na hapendi kabisa kuulizwa kuhusiana na mbishe za muziki na kudai kwamba YouTube ama biashara ya YouTube haimfai, yani ina views wachache sana, yani akitoa nyimbo afike hata milioni na nini. Kwa hiyo anahisi kwamba kuna business nyingine ambazo zinaweza kumuingizia mpunga apart from music, au sio eh? Lakini Gigi ameenda far sana kwa sababu tunajua Gigi ni kiki, kiki ni Gigi. Amesema kuna baadhi ya artist hapa Tanzania hawa trend bila kutoa ngoma mpya au kuwa na product mkononi, lakini yeye amekuwa ana trend muda wote ule, na kutoa mfano wa Baraka the Prince kudai kwamba ni msanii pekee ambaye amemuona fasta fasta kwamba hawezi kutrend bila kutoa ngoma mpya, au sio eh? Kwa hiyo narudi nyuma kidogo kwamba Gigi alishai kusema kwamba amewatoa wasanii wengi sana kwa kuwapatia kiki na kufahamika kwenye jamii ya Watanzania. Lakini kubwa lingine ambalo limekuwa ni amazing ama surprise ni kwamba Gigi Money akiwa kwenye Northern Entertainment interview kule nchini Kenya amedai kwamba anamheshimu sana mzazi mwenzake ambaye ni Mojay, na amesema ndio sababu ya yeye kutokudate Mtanzania mwingine tena. Amedai kwamba Mojay amemfanya hasiweze kuingia kwenye mahusiano na Mtanzania mwingine yoyote yule, au sio eh? Kwa hiyo amepay respect kwa Mojay ambaye ndo baba mtoto wake. Nikukumbushe kwamba Gigi Money na Mojay walishaingia kwenye kuvutana kidogo kuhusiana na matumizi ya mtoto, lakini pia maisha ya kawaida kwa Gigi kudai kwamba mchizi hana mpunga, hana kitu, lakini Mojay always ameonekana kumappreciate sana Gigi Money, au sio? Hii ni moja kati ya story kubwa kinoma. Kwa hiyo sababu ya Gigi Money, kama ulikuwa unaitafuta kwa nini hadate tena na Watanzania, ni kutokana na Mojay.
Alafu mapenzi anakufuata na kwa na raha. Kama alonifuata sasa hivi niko zangu Kenya na baby yuko pale.
Uko na Mkenya?
Yeah.
Hello. Praise Jesus.
Basi yuko.
Yuko hapa kwa hii studio? Nimemuona. Nimeona nikichungulia.
Mwacheni.
Hii ni moja kati ya stori kubwa sana ambayo imekimbiza kinoma, na nimeona nikushtue kwamba bana Gigi ni Kiki amezungumza masuala mengine kibao, na sasa hivi ni kutaarifu kwamba Gigi Money anamiliki mpunga, that's why anamiliki gari kali, lakini alishia kusema wazi kabisa kwamba anaishi maisha ya ndoto zake, kukaa kwenye apartment na nini, lakini amekuwa ni mtu wa kubadilika mara kwa mara, kudai kwamba sometimes ana pesa na nini. Yeah, it is. Yes, endelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection, lakini pia kutufollow kwenye account ya Instagram Dozen Selection for more updates.